Bwana Masai vipi?
Safi ndugu yangu mtasangaji. Unajua kuna kitu ambayo unasema hapa mpaka inanichekesa. Wanasutumu Yanga kwa makosa ya kusema wani wachawi, si ndio? Sasa kitu ambayo wanasutumu ni kwa sababu walitemegea kutufunga kwa kutumia hiyo hiyo kitu ambayo wanasema na wakaenda wakakwama. Unajua hata tapeli akitaka kukutapeli pesa yako, kuna makati akishindwa anaweza akakutukana mpaka ukajiuliza, kwani hii pesa ni ya kwake ama ni ya kwangu mimi nimefutafuta? Ndio kitu ambayo ni wakuta sasa.
Lakini mlifanyaje mpaka mkafanikiwa kurudisha zile goli mbili?
Comeback.
Comeback.
He, nijata tunapiga comeback. Na alafu unajua ile kuchomekwa ambayo tulichomekwa, kama angechomekwa Simba hiyo mipira ilikuwa inakwisa, hata hamna hata mtu ambaye angechomoa hata moja.
Wasingechomoa.
Hawezi kuchomoa kwa Yanga, kwa sababu Yanga akiamua kusikilia bomba unaweza ukajua ni fundi anapaka rangi nyumba, atoi mkono hapo mpaka safari ikwise. Engara ukiona vile ambaye Simba anacheza unaweza ukasema anafunga hapa, anafunga pale, anafunga hapa, anafunga pale, lakini kwa Yanga kupita mtu apiti. Kuna pahala ilikuwa na kidogo waseme wasukuru ngai, kiwanja ilikuwa ni ya kwao sawa sawa, lakini na ile maamuzi alikuwa hapo ni ya kwao. Kipindi ya kwanza yote kila tukienda hivi unasikia silimbi hivi, tunasimama. Kwanza kuna ile ya Duke. Duke inaenda hapo inapita katikati hapo, fya, anataka kuenda kuchomeka pale, nikasikia silimbi inalia huko na kibendera inanyoroswa pale, nikasema mangaido, mbona mapema ile ambayo inakuja kunikatisa tamaa yote, nikajua hii mipira ya leo hatutoki, tunesaa fungwa. Ni ile ambayo sasa na Pacome ilienda akapita katikati ya watu, nikasikia bendera ndio hiyo hapo, nikasema basi, nikasanga kadi kadi kadi, tukienda kwa wenzetu hamna kadi hata moja. Nikasema sasa hii ya leo ilikuwa ni michezo ambayo watu wanasai kamata.
Masai, mlistuka nini mpaka mkaamua kwenda kuvalia nguo sehemu nyingine tofauti na uwanjani?
Kwanza tuliingia na kikopo ya maji hapo, tukamwaga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tukateketeza mapepo, tukasindilia, tukakanyaga kwa jina ya Yesu, tukamaliza kila kitu, pakanyoroka hapo, pakanyamaza, kiwanja kanyamaza, nyamasi.
Mlitumia jina la Yesu?
Tuliweka hapo. Kuna rongani moja nilimtuma nikamwambia, ukipita ingia kwa kiwanja, mwaga hiyo maji ambayo tunapiga maombi, umwage mpaka mwisho. Na kakapita hapo kakamwaga, nikasema basi.
Yale maji mliokuwa mnamwaga yalikuwa ni ya Mwamposa au?
Ile maji tunachukua kwa Mwamposa. Tunachukua maji kule tunatwanga maombi. Tukamwaga maji ya Mwamposa, tukafunika hiyo, tukasindilia hiyo mapepo yote ambayo ilikuwa inawekwa hapo, mipira ikanyamaza. Kila mtu akawa anakuwa anacheza mpira sasa. Sasa kukuja kwa refa. Hoi, hapo hatujatoka. Tukasikwa sasa, tukasema hii michezo tunafanyaje? Unajua siku ile tulicheza kama yatima. Mtoto ambaye hana baba wala mama anacheza mwenyewe, anajifutafutia mwenyewe. Yaani tulicheza kama kuku ya kienyeji.
Ulivyoona goli mbili zinaingia ndani ya dakika 10 ulijihisi nini?
Ile tuliofungwa ndani ya dakika 10. Nikasema sasa hata maji ya Mwamposa ambayo tunemaga hapo haiwezekani. Nikasimu nikabadilisha pale station ya mipira, nikafungulia station ya maombi. Nikatazama maombi huku natazama maombi nikasema, Ngai saidia, weka mkono yako kwenye hii mipira ya leo, tuchomoke kwenye hii kikombe ambayo inatukuta leo. Kuja kuduliza hiyo station hivi, nikaanza kuona sasa tunaenda kutafuta sasa goli. Nikaona kiwanja inainama, tunaenda kuakabia kwenye koromelo. Sasa nikaona kidogo Duke anapita, anataka kupita, akaambiwa simama, akawekewa kibendera. Nikaona Pacome anawekewa bendera, nikasema tayari. Nikabadilisha tena station, nikaweka station ya maombi. Nikatazama kidogo, nikarudi pale, nikasikia tayari tunasawa chomeka. Yaani hii kitu.
Lakini wewe, Masai, unadhani Simba kuwafunga ile goli mbili ile ilikuwa ni nguvu yao au kuna nguvu tofauti waliotumia?
Mimi naamini wale marongani walipiga ngumi ya mtu ambaye anajua kabisa anaweza akashindwa, walisiatwa. Unajua mtu akikuwa anakuogopa anaweza akakupiga ngumi ukaenda kulaswa asiuna ukakufilia hapo hapo usirudi. Yaani wale jamaa waliamua, msema kweli mnyonge nyonga, lakini haki yake umupe aondoke naye. Jamaa walicheza hiyo mipira kwa kutemegea. Unajua babu, ule babu unajua sasa hivi sijui ana hii kisasi na sisi hata.
Babu nani?
Babu mwanachama huyu.
Chama.
Hiyo. Sijui hata kisasi na Yanga. Mimi hata sijui makati kalikuwa kwetu, kalikuwa kazuri tu, yani alikuwa ni mtu safi. Sasa nirudi kule, anibadilika, anechafukwa. Yani anechafukwa yule komu inasunguka uwanjani utasikili tochi. Yani Musa akikamata hiyo mipira. Tena unakuta mchezaji wetu anacheza vizuri tu, ana ugomvi na mtu. Kanampelekea mfupa ya mguu hivi. Unasikia mpira inakuja kukamata hapo na kiatu ka, unasikia pie weka hapo. Ai. Sasa kwenye faulu kanatazama goli kama kanaibaiba majicho hivi. Ukiona hivyo kafutafute pahala kaa, omba ngai akusaidie, tafuta kikombe ya maji kunywa. Kama utakuwa ulikuwa unebeti, jua pesa yako inaondoka.
Ile goli yake pengine ushai kuliona wapi aliyofunga ile?
Ile ilifungwa na mchezaji mmoja ana ndefu kama aneng'ata burasi wa kule Mariakani, anaitwa Benzema.
Marekani ni wapi? Au Marekani?
Ulaya, anaitwa Benzema. Mara ya mwisho kuona ile goli. Ile goli siku ile ni kunguru ni kunyia mtu kwa mabega, sio kwa kusema ni sabaa. Na kenyo kalibahatisa.
Ah bwana.
Mwambie leo kama apige goli ile. Akifunga hata kama goli kipa haiko, mimi nakupa ng'ombe tatu ndugu mtasangaji. Afungi ile goli.
Alibahatisha ile?
Ile alibahatisha, alisema ngoja niruke hii kiti hiyo ambayo unasema mtasangaji. Akaruka hiyo na akafanikiwa. Unajua siku ya kufanikiwa upepo ikikaa vizuri inawezekana, lakini nashukuru ile goli yake ilitusaidia.
Ilisaidia kuamsha.
Ilienda kuleta kama nyuki inichokoswa na mkuki. Yaani vile ambaye tulifunguka hapo, wachezaji walifunuka akili wakachanuka. Nikashindwa kusangaa mpaka Diarra anaweza akatoka na akachanganya. Unajua Diarra ni mashine ya kusaga na kukoboa. Kuna wakati mwingine Diarra anaweza akaenda kuruka kule, ananikumbusha mchezaji mmoja zamani sana alikuwa anaitwa nani? Alikuwa golikipa moja kwa Kulufati, nani wa Paraguay yule. Alikuwa na Chilavert. Alikuwa anaweza kutoka kule mwanzo. Nilikuwa naangalia kwenye kibanda ya television kule kwetu kwa Lengijabe, kulikuwa kuna kibanda kama huku, lakini ilikuwa inawekwa inakwengwa mbao, tunaenda kutazama mipira hiyo. Kikombe ya dunia na ilikuwa ikichezwa, tukiingia hapo tunakutana nao kina Chilavert alikuwa anachezea Paraguay, kulikuwa na timu inaitwa Uruguay, kulikuwa na timu ya zamani hapo ilikuwa inaitwa Croatia, kulikuwa na timu ilikuwa inaitwa wachezaji wa zamani mimi najua hapo. Ilikuwa Ufaransa hapa kulikuwa na mchezaji ilikuwa inaitwa, kulikuwa na Blancs, kulikuwa na huyu nani huyu, kulikuwa na huyu Emmanuel Petit, kulikuwa na Zinedine Zidane, alikuwa na kipara yake kama chapati hapa, akakuja akakuwa kocha Madrid. Unajua hata mimi watu hawajui tu. Nilikuwa nafuga hata hii mipira kila makati naacha kuchunga. Kuna siku ng'ombe ilienda kuingia kwa boma ya watu, mimi nilikuwa natazama mipira. Hata nilikuja Sadalama hapa kufika tu nikaanza kufuata mipira, ndio maana unaona mimi kila makati Yanga ikicheza niko hapo.
Hebu naomba nisimulie kuhusiana ile chenga aliyopigwa Lucien Rock na yule mtoto Starboy.
Ile aligeuzwa kama kambale. Kama kambale inabanikwa. Yaani unajua ile ndio beki ambaye ndio mchezaji ya kule nyuma akikaa tukiona nyele yake tunasema sasa tutapita wapi? Tunakabisi Pacome. Nywele inafanana lakini nguvu anapisana. Pacome anapasua anapita. Sasa tatizo Pacome si anapita huku katikati. Ile Rongani anakaa huku kwenye ukuta. Tunampa Starboy. Unajua tunampa huyu Dani Okello. Okello akikupa pasi iko na majicho inakuja kukaa pahala wanataka ikae, usindwe mwenyewe. Na kama unakumbuka vizuri aliko baada ya kusungurusa hiyo mchezaji yao hiyo ya mwenye nywele nyeupe hiyo msungu, akamsungurusa akaangusa chini kama anageuza kambale kwenye waya, alafu akapita. Na bado alipopita tu golikipa inakuja, bado alitoa pasi na haijapotea. Si unakumbuka? Ikaenda pale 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 pahala ambaye alikuwa anataka. Yule mchezaji hajawahi kutokea na sijui kwa nini. Yanga iko na baraka ya Ngai.
Bwana wewe.
Hamuna timu inapata mchezaji mkali kama Yanga. Na ndio baadaye wanachukua wao, sasa wanakuja wanamchukua.
Sio Simba ndio wanapataga wachezaji wakali?
Sasa wewe Chikwende utapeleka wapi? Chikwende utapeleka wapi? So unaona tunachukua huyu mwanachama tunaleta kwetu, sijui ana matatizo gani anakuja kwetu. Mpole tu ananyamaza tu hata kwenye mchezo. Kinitulia.
Sasa nirudi kule anatusambulia. Sisi dawa yake yuko kwa jiko.
Kwa hiyo huyu Starboy anastahili apewe zawadi gani? Pengine apewe mke, apewe ng'ombe, apewe.
Mimi hapa mpaka sasa hivi nilikuwa naweza piga simu kwa nyumbani Lengejabe nikasema nao. Kwa rafiki yangu na yeye anakaa hapa safara moja anaitwa Kilimamoto, kama unakuja Ngaramtoni. Nikaambia kwamba tuchange ng'ombe. Tuchange tujue vile ambayo tunaweza tukakapa kaka kijana hiyo ng'ombe, kajue kama kanachinja kabebe nyama kapeleke Uganda, kafuche karusha hapo kwa mpaka. Ama kama katausa hapa ka hiyo pesa katafune katajua kenywe. Lakini kwa michezo ambaye kanecheza timu yote inacheza na tunapata goli mbili sawa sawa, lakini hiyo michezo ya siku hiyo kanaipaka mafuta nimerenyeta. Yani kusungurusa ile mchezaji siku hiyo mimi ile video. Unajua tunauza 5,000 hiyo video.
Unaona wenyewe wanakuambia Yanga ni washamba sana. Kwa nini mnauza vitu kama hivyo vya kishamba?
Tunapata pesa mimi, yani tunapata pesa. Unajua sasa hivi sio mimi ati ninapata hapo. Peta pesa ambayo tunapata hapo ya 5,000 video moja. Tunahusiana wenyewe, tunachangia timu yetu. Tunyanyue timu yetu ikue kubwa. Ni ana badala ya kutoa mchango tu, kutoa pesa yenyewe tu, tunapeana na video ya mchezaji yetu, watu waone ile kitu ambayo inafanya. Wao wana mchezaji kama huyu?
Hawana.
Hajawahi kupiga kiti kata kama hiyo.